We are dealing with our enemies.
Tunakumbana na maadui zetu.
Everybody has an enemy.
Kila mmoja yuko na adui.
As long as you live here on earth,
Kama tu unavyoishi duniani hapa,
you should never miss to have an enemy.
hautakosa kuwa na adui.
Enemies are a part of our life.
Adui ni sehemu ya maisha yetu.
So you only need to know how to deal with them.
Unapaswa tu kujua jinsi ya kukumbana na wao.
Because some of them, you'll never remove them completely.
Wengine wao hautawamaliza kabisa.
Because in the book of Judges,
Ile kitabu cha Waamuzi,
the Bible says
Biblia inasema
that there are enemies who have been left
kuna wale maadui ambao wamebakishwa
to teach us spiritual warfare.
kutufundisha sisi vile vita vya kiroho.
In Judges chapter 3, verse 1, the Bible says, these are the nations the Lord left to test all those Israelites who had not experienced any of the wars in Canaan.
Unajua Waamuzi 3, wale ambao walikuja kukumbana na vita vyovyote hapo Kanaan na mataifa mbalimbali.
He did this only to teach warfare to descendants of Israel who had not had previous battle experience.
Alifanya hivi ambao walikuwa hawajapitia vita kama hivi.
So there are those enemies
Sasa kuna wale adui
which God has put them there
Mungu ameweka pale
so that he may teach you
ili akufundishe wewe
spiritual warfare.
vile vita vya kiroho,
He may teach you battle experience,
akufundishe jinsi ya kupigana hivyo vita, ukapate taaluma, ili ukapate zile taaluma ya kupigana vita hivyo.
to give you battle experience. But there are those enemies which, unless you know how to eliminate them,
Lakini kuna wale adui kama hautajua jinsi ya kuwamaliza,
they will eliminate you.
wao watakumaliza.
So such enemies are like Goliath.
Sasa maadui kama hawa, hawa ni kama yule Goliathi,
They're like Pharaoh.
hawa ni kama yule Farao, hawa ni kama yule Hamani, kama yule Judas Iskarioti.
They're like Haman. They're like Judas Iscariot. Unless you eliminate them,
Kama wewe hautawamaliza,
then they will eliminate you.
sasa wao watakumaliza.
It's either you eliminate them or they eliminate you.
Ni uwamalize wewe ama wao wakumalize wewe.
So it is you to know and to have that battle experience.
Sasa ni wewe kujua na kuwa na ile taaluma ya vita hivyo.
And that's why we teach about the education of enemies.
Kwa maana tunafundisha kuhusu kutia wakfu maadui,
So that you don't take the law in your hands.
ili usikachukue sheria katika mikono yako.
Because if you take the law into your hands,
Ukichukua kwenye mikono yako sheria, sasa utafungwa.
you'll be jailed. Because our fight is spiritual.
Na vita vyetu ni vya kiroho,
It's not against flesh and blood.
sio vita vya nyama na damu.
So the enemies will fight you
Sasa kuna adui watapigana na wewe.
until you see, here, let me just take a panga
Nasema hapo, acha nichukue panga sasa, ama acha nichukue rungu.
or a rungu. So it is not spiritual.
Sasa hiyo si kiroho, hiyo si ya kimungu, hiyo sio njia ya Mwenyezi Mungu.
It's not godly. That's not the way of God. God wants you to love even your enemies.
Mungu anataka uwapende pia maadui zako.
And you allow God to fight for you.
Mwachie Mungu kupiganie.
There are enemies who are fighting your job, fighting your career, fighting your business, fighting your marriage.
Maadui wapigana kwa kazi, wanakupiga kwenye taaluma yako, wanapiga biashara yako, wanapiga mpaka ndoa yako.
That's why you're not succeeding.
Ndio maana wewe haufaulu.
You know, the devil cannot come in person to fight you.
Unajua shetani hawezi kuja kibinafsi kupigana na wewe.
He can only use his agent.
Anaweza tu akatumia wale wakili zake.
And the agents of Satan are witches, sorcerers, and devil worshippers.
Na wale mawakili wa shetani, wachawi na wale washirikina na wanaoabudu mashetani.
The devil can enter anybody.
Shetani anaweza mwingia yoyote,
Just as it was in the days of Jesus.
kama wakati wa Yesu Kristo.
In Luke chapter 22, verse 3, Bible says, and the devil and Satan entered.
Kutoka Luka 22. Na shetani akamwingia, akaingia.
Entered. I see.
Unaona hii?
Judas Iscariot, one of the apostles, one of the disciples of Jesus.
Akamwingia yule Judas Iskarioti, yule mtume mmoja wa Yesu Kristo.
And he planned how to betray Jesus.
Akapanga jinsi ya kumsaliti Yesu na akamsaliti.
And he betrayed him. So there are many enemies who are betraying you today.
Kuna adui wengi ambao wanakusaliti leo.
And that's why we are here to ask God to fight for us.
Ndio maana tuko hapa kumuuliza Mungu akatupiganie.
So that we don't take the law in our hands.
Tujue sheria katika mikono yetu.
There are some people who lack understanding.
Na wale wanaokosa ufahamu,
Because of this, they take law in their hands.
sababu hiyo wanachukua sheria mikononi mwao.
So because of taking the law in their hands, they kill somebody.
Sababu ya kuchukua sheria mikononi mwao, wanaua mtu.
Hey, summary in prison for life.
Wengine wako gerezani maisha,
Or they harm somebody.
ama ulidhuru mtu.
Why?
Kwa nini?
Because the level of disturbance,
Yaani ile kiwango ya jinsi walivyokusumbua,
the level of problems somebody has brought you
yani kiwango cha matatizo ambayo mtu alikuletea
is so high that you cannot stomach it.
ni iko juu sana ambao ungeweza kuzuia.
So that's why you are doing so.
Ndio maana ukafanya hivyo.
That is wrong.
Hiyo ni vibaya.
We need to fight spiritually.
Na kupigana kiroho.
Witches fight us spiritually. They don't come in physical.
Wachawi wanapigana na sisi kiroho, sio kimwili.
When you see somebody coming physically, you know he has been defeated spiritually.
Ukiona mtu anakuja kimwili, ndio ameshashindwa kiroho.
He's now again trying to come physically.
Sasa anajaribu, anakuja hivi katika mwili Lakini ipo habari njema kwako.
But I have good news for you. Whether they come physically or they come in the spirit, we are defeating them square and fire.
Waje kimwili, waje kiroho, tunawashinda wote.
In Jesus' name.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.